Samahani mwalimu.
Naam.
Yeah. Za saizi.
Salama, karibu sana mama. Karibu sana.
Asante za kazi.
Kwema kabisa, Mungu anasaidia.
Samahani, naweza kuonana na Jose Mendila?
Naam. Jose, oh, wewe ni nani kwake samahani?
Ni mama yake.
Oh, karibu sana mama.
Asante.
Bila shaka mke wa Prof Mendila.
Ya, ndio mimi.
Wow, karibu sana mama. Mister tulikuwa naye kwenye kongamano last week ago.
Asante sana. Ah, okay.
Yes. Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Unaweza ukaniitia tu mara moja tu na dharura.
Ah, mama Jozi nimetoka darasani hayupo.
Eh?
Actually mara ya mwisho tumeonana naye ni wiki 2 zilizopita. Nilimuona akaniambia mwalimu, sijisikii vizuri, akachungulia tu hivi akaondoka. Na sijawahi kumuona tena.
Ina maana mwalimu unataka kuniambia kwamba Jozi hafiki kabisa hapa chuo?
Hapana, sio mpaka wiki 2 zilizopita. Yeah.
Mm. Na labda ukiuliza hata rafiki zake na kuuliza labda taarifa zake zozote.
Jozi ana marafiki, lakini hivi karibuni amekuwa mtu wa kujitenga sana. Anakuwa yuko mwenyewe, anasema kuna project fulani anazo, kuna issue fulani anazo. Kwa hiyo hata ukiuliza kwa rafiki zake kwa sasa hawanipi majibu yanayoridhisha kuhusu whereabouts zake.
Okay.
Ah. Pole mama, ndo vijana wetu hao. Pole sana.
Asante mwalimu.
Usijali, tutamtafuta, tutamsikiliza, tujue changamoto ni nini na tutamsaidia.
Okay, asante mwalimu.
Sawa, karibu sana.
Asante sana. Kazi njema.
Karibu sana, tuzidi kuwasiliana. Thank you very much.
Asante sana.
Bye.
Niki, lazima nitafute suluhisho ya hili tatizo. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana. Juliana, Juliana.
Abe madam.
Mi natoka kidogo, sawa eh? Nitarudi. Make sure unamwangalia vizuri Miki, sawa?
Nick, unaendeleaje? Listen, mimi nitahakikisha unakuwa salama na unarudi kuendelea na majukumu yako ya kila siku, sawa?
Kwa hiyo umekuja kunipa taarifa hiyo na kuondoka?
Prof, unajua kabisa hali yetu ilivyo kwa sasa. Yaani mimi sasa hivi sina mudi kabisa.
Okay. Naweza kukupa mudi ukiniruhusu.
Mendela, tafadhali. Tufocus kwanza na kutafuta suluhisho ya hili jambo. Sawa?
Hivi wenzio si wameshaanza field?
Sijakuelewa vinahusianaje na hili kitu.
Okay. Utaenda na field worker Morogoro. Tasafiri naye.
Morogoro. Lakini profesa, hii ni
Sikia Priska, hii ni nafasi yetu ya kumaliza tatizo letu. Nitahakikisha uko salama na hakuna atakayekuwa na kukagua kila siku.
Kila unachokihitaji utakipata. Mnaondoka asubuhi na SGR. Mkifika apartment itakuwa iko tayari.
Ngoja nikaongee na babake then akikubali tutaenda.
Come on, Priska. Yule ni mume wako. Una mamlaka naye. Alafu mind you, maisha hayamsubiri Miki apone. Na pia wewe una maisha yako binafsi. Na tena
Juliana, vipi? Okay, sawa, narudi sasa hivi nyumbani. Na
vipi?
ameongea tu na daktari, kamwambia kwamba lile tatizo sio ni la kawaida, sio kitu cha kuwa na wasiwasi nacho.
Wow. Come on. So, Priska, Prisha imeshaondoka. Nimekumisi sana, sogea karibu. Ni nini sasa hivi? Hello? Nini? Okay, nakuja. Kuna kitu natakiwa nikishughulikia haraka sana. Tutaonana baadaye.
Kwa hiyo mimi hapa kila siku najiongelesha, unajifanya unisikii, kumbe unanichora tu.
Juliana, hatakiwi mtu mwingine yoyote kujua hichi kitu nilichokuonyesha wewe. Nimekuonyesha kwamba nina nafuu kwa sababu kuna kitu nataka unisaidie. Nahitaji msaada wako.
Yaani at least moyo wangu sasa una amani.
Kuwa na amani.
Unaweza hata kugeuka.
Najitahidi kwa msaada wako. Chukua hivi vidonge ukavitupe.